Mwanadamu yote ambaye haendi mahali kokote hawezi kupitia changamoto. Lakini ukiona mtu anapitia changamoto, ujue kuna mahali anaenda. Ujue kuna mahali anaenda. Hizo changamoto unazopitia inamaanisha kwamba kuna mahali unaenda. Na sio tu unaenda, manake Mungu anakupeleka sehemu. Isikulize mtoto wa Mungu, isikukatishe tamaa. Kuna mahali Mungu anakupeleka, na ukifika hakika utapata baraka zaidi ya yale machungu au ule muda ambao ulipitia nayo machungu unayopitia sasa hivi. Are we together, people of God? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Mungu anakupeleka mahali. Usiteseke wala usilie wala usiumie. Endelea kumpigia magoti Mungu wako na kumuelezea shida yako na changamoto yako, hakika atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Isaya ameenda katika nyumba ya Hezekia, akamwambia tengeneza nyumba yako kwa maana hakika utakufa, hautaishi. Lakini Hezekia hakutoka pale kwenda kuuliza watu wengine, kwa nini nabii kaniambia hivi? Hapana. Kwa nini nimeambiwa neno kama hili baya? Hapana. Kwa nini nimeambiwa neno la kukatisha uhai wangu? Hakufanya hivyo. Aligeuka ukutani, Biblia inasema, akaanza kuongea na Mungu wake, akaanza kusema na Mungu wake, akaanza kunena na Mungu wake, na Mungu akamjibu, akamwongezea miaka 15 mengine. Kuna wakati mwingine tunapata taarifa mbaya kwenye maisha yetu, baada ya twende kwa Mungu tunakimbilia kwa wanadamu. Wanadamu wanachofanya, wana take advantage pale pale, wanazidi kukuumiza pia, wanazidi kukupatia machungu na mtoto wa Mungu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Ukipata changamoto, mkimbilie Mungu wako na hakika utapata majibu sahihi kwenye maisha yako.
Oh yes.
Are we together, people of God?
Amen.